Sallallahu alayka ya ibna rasulillah, ma khaba man tamassaka bikum wa amina man laja ilaykum. Ya laitana kunna ma'akum sayyidi fanafuza fawzan adhima. Sadaqa Allahu aliyyul azim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minal la'ini shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum 'adhaban muhina. Sadaqallahu aliyyul azim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minal la'ini shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani ziweze kumfikia na kumshukia kipenzi chake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad,
pamoja na ahli baiti zake watoharifu. Imekuwa ni fursa nyingine kwetu sisi kukusanyika hapa masaa kama haya ili kuendeleza majalisi haya ya kufanya kumbukumbu ya watu waliotuwakilisha miaka iliyopita, na katika uwakilishi wao waliuwakilisha kuyatimiza majukumu ambayo majukumu haya ni ya Mwenyezi Mungu, si majukumu ya binadamu, ni majukumu ya Mwenyezi Mungu. Yalikuwa ni majukumu ya mitume, yalikuwa ni majukumu ya masahaba, na pia yalikuwa ni majukumu ya maimamu. Leo pia sisi tunayo masuhulia ya kubeba majukumu haya, ya kuyalingania majukumu haya, ili kwamba kuhakikisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inaweza kuwa na uhai. Kwa hivyo viongozi ambao tunawakumbuka leo walileta uhai ambao uhai huu unahitajia kuhuishwa kila wakati. Uhai usipohuishwa, basi uhai unakufa.
Umma usipolinganiwa, basi umma unakuwa katika mauti makubwa. Ndio maana walioanzisha vikao hivi kina Bibi Zainab Tulkubra, kina Imamu Sajjad ama Imamu Ali Zainul Abidin, baada ya tukio la Ashura, baada ya kuuawa mjukuu wa Mtume Imamu Hussein bin Ali alayhi salam, Bibi Zainab pamoja na Imam Ali Zainul Abidin walichukua fursa ya kuweka majalis, walichukua fursa ya kufanya kumbukumkumbu, na hizi kumbukumbu mpaka leo ni zenye kuendelea. Ndugu zangu, leo nitagusia nukta moja muhimu. Kila mara tunapoanza majalis, mwenye kusoma marsia huwa anaanza kwa kuwanukuu.